Juni 25 kupitia ukurasa wa Instagram wa Omar Nyembo ambaye tunafahamika kwa jina la Ommy Dimpoz alishare na sisi video fulani hivi ambayo alikuwa akimuonyesha yeye akizungumza kuhusiana na maradhi kadhaa ambayo alikuwa akimsumbua, lakini kitu pekee alishare na sisi na akatuambia kwamba kwa sasa hivi anasumbuliwa na maradhi ya koo. Kila mtu alikuwa anajiuliza ukimya wa Ommy Dimpoz unasababishwa na nini, lakini kupitia video hiyo kila mtu alipata kufahamu Ommy Dimpoz pose kwa pose anasumbuliwa na kitu gani na kwa nini alikuwa kimya kwa muda huu. Lakini taarifa zimezidi kuwa mbaya zaidi, hasa kwa siku ya jana kuamkia leo, baada ya taarifa kutufikia kwamba Ommy Dimpoz kwa sasa hivi hali yake imezidi kuwa mbaya, imezidi kudhoofika zaidi. Lakini baadhi ya wasanii wa Bongo Flava kwa hapa nyumbani hapa Tanzania wameguswa zaidi na hali ambayo alikuwa nayo kwa sasa hivi Omar Nyembo, hapa namzungumzia Ommy Dimpoz. Lakini mtu pekee ambayo ameguswa zaidi ama ameamua kushare ni Diamond Platnumz, ambao kila mtu alikuwa anahisi kwamba Diamond Platnumz ule ugomvi wake na Omar Nyembo utaendelea, lakini kupitia ukurasa wa Instagram, licha ya Diamond Platnumz jana kuwa na kipande fulani hivi cha ndugu yake Omar Dimpo, Diamond Platnumz ameandika kupitia ukurasa wa Instagram na kuandika kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kupona haraka na urudi kuendelea kutafuta riski na urudi katika mziki wako. Hicho ndicho ambacho ameamua kuandika Diamond Platnumz. Lakini listi ya wasanii ni wengi ambao wote wamemtakia pole. Hapa nikiwa na listi ya Dogo Janja, nikiwa na listi ya Aslay, wote wakiwa wameandika maneno fulani hivi ya kumpa moyo ama kutaka kumrudia ama kumpa moyo zaidi Ommy Dimpoz ili aweze kurecover katika hali yake kawaida. Leo kupitia harakati za Bongo nimependa nikujuze hivyo, na kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya ukiwa kama shabiki ama Mtanzania, kwa sababu yule ni Mtanzania mwenzetu pia, wakati huu wa maradhi ni bora tukamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu ili akapata kurejea katika hali yake ya kawaida. Nimependa nikujuze hivyo leo kupitia harakati za Bongo. Ili uendelee na usikishe kama unapenda story yote, basi tayari umeshagusa alama subscribe na umeshagusa alama kengele, kwa sababu taarifa zote zote muhimu zitakuwa kufikia wewe kwa muda mwafaka kabisa. Alichama ndo la kwangu jina, na hapa ni harakati za Bongo.